Na wiki kadhaa hapo nyuma zilimwonyesha Paul Pogba akitokwa na machozi mara baada ya kukabidhiwa mkataba asaini na timu yake mpya ya AS Monaco.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do.
Sasa acha nikupitishe katika kumbukumbu mbaya za kutekwa kisa ndugu pamoja na adhabu ya kufungiwa. Anakabidhiwa karatasi za mkataba kusaini ili aitumikie AS Monaco msimu ujao. Ghafla hisia kali zinamjaa moyoni, mtu mzima anaangusha chozi, kila mtu anashikwa na butwaa, anajiuliza inakuwaje Paul Labile Pogba analia? Ndipo hapo nakumbuka mistari ya nyimbo ya Msondo Ngoma, ukiona mtu mzima analia mbele za watu, basi ujue kuna jambo. Kilio cha mtu mzima Pogba kinanikumbusha matukio yake mawili yanayomhusu yaliyofuatana kuharibu karia yake. Nitakurudisha mpaka mwaka 2022. Pogba anatekwa na vijana wawili wenye bastola zenye risasi za moto. Wanamweleza kuwa bila bilioni 29 hawamwachii. Watekaji wanamwambia Pogba, umepata umaarufu, una pesa nyingi, ila husaidii ndugu zako. Pogba anawajibu, bilioni 29 mnayotaka sina, labda niwape milioni 280 tu ndiyo niko nayo. Pogba anatoa mpunga, watekaji wanamwachia. Pogba ilibidi ashtaki tukio hilo, na baada ya uchunguzi mbeleni inagundulika injinia wa mpango huu alikuwa ni kaka wa Pogba aitwaye Matias. Inasemekana kuwa Matias ana husda na chuki kwa Pogba. Inakuwaje Pogba ana mihela mingi ila anachowagaia wao ni kidogo sana? Mahakama inampa hukumu Matias ya miaka 3 jela. Usaliti wa familia. Septemba 2023, Pogba anagundulika kutumia madawa ya kusisimua misuli na kuongeza nguvu michezoni. Anatiwa hatiani na rasmi Februari 2024 anaadhibiwa kwa kufungiwa miaka 4. Baadaye anakata rufaa kasi na kupunguziwa adhabu na kuambiwa kuwa rasmi atarudi dimbani kuanzia Machi 2025. Matukio haya ni sehemu ya kumuumiza moyo Pogba, kumshusha kisoka kupitia usaliti wa ndugu wa damu, kuvunjiwa mkataba na Juventus na kukata tamaa ya maisha. Lakini kwa kuwa Mungu si mzee Magoma, leo hii mwamba anainuka tena. AS Monaco inamwamini na kumpa mkataba mpya wa miaka 2. Chozi la Pogba linatokana na kupata hisia kali za matukio ya nyuma na sasa anajiona kama amezaliwa upya. In life there is always a second chance. Chukua hii hapa itakusaidia.